أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل. Ajalie siku yetu iwe siku ya kheri, siku ya baraka. Waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awarehemu, wagonjwa awape afya, wenye madeni awakidhie kulipa madeni yao, awasahilishie, na sisi ambao kwamba bado tuko hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ukifika wakati wetu wa mauti. Leo ndugu zangu Waislamu, tutaanza kuzungumza masala ya swaumu, na masala ya leo tutakayoyazungumza insha Allahu ni masala mawili. Swali la kwanza tutazungumza faida za swaumu, na la pili tutazungumza hukmul wisal, hukmu ya kuunganisha swaumu. Haya ni masala mawili, twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie tuweze kuyazungumza, pamoja na kwamba kidogo sauti si nzuri, lakini tutaraji inshallah tusikika kwa haya tunayoyazungumza. Ndugu zangu Waislamu, swaumu ni ibada miongoni mwa ibada ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea, bal ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Lao mtu atazikubali nguzo zote nne za Uislamu akatae moja katika hizi nguzo, kwa mfano akatae swaumu au akatae zaka, mtu kama huyu damu yake huwa ni halali. Na ushahidi wa hilo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu aliwapiga wale waliokataa kutoa zaka, kwa sababu Mtume alipofariki Waarabu waligawanyika. Kuna Waarabu ambao walisema maadamu Mtume amefariki sisi hatuswali, tulikuwa tukiswali kwa ajili ya Mtume. Kuna wengine walisema maadamu Mtume amefariki sisi hatutoi zaka, tulikuwa tukitoa zaka kwa sababu ya Mtume. Kuna wengine Mtume alipofariki waliacha Uislamu kabisa, yani walirudi kwenye ukafiri, wakawa ni makafiri vile vile. Haya ni makundi matatu. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq akaunda majeshi 12 ya kukabiliana na wao. Kuna jeshi lenye kukabiliana na hawa, kuna jeshi lenye kukabiliana na hawa, lakini takriban makundi yote yalikuwa ni makundi 12. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akamuuliza Sayyiduna Abu Bakri, kwa nini wenda kuwapiga vita watu ambao wamekataa kutoa zaka lakini hawajakataa kupiga shahada wala hawajakataa kuswali? Sayyiduna Abu Bakr akamwambia Sayyiduna Umar, mimi sifarikishi, mimi sitofautishi baina ya mtu ambaye ametofautisha swala na zaka na shahada.
Yani kwangu mimi wote hawa ni watu wastahili kupigwa vita. Kwa hivyo ndugu zangu, swaumu ni ibada, ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, ni nguzo ambayo atakayeipinga nguzo kama hii basi ni mtu ambaye damu yake ni halali kwa Waislamu. Na miongoni mwa faida za swaumu, kwanza kabisa wanasema ni kuizuia nafsi na matamanio. Pili, wanasema ni kuizuia nafsi na yale mambo ambayo ameyazoea mtu. Mtu amezoea asubuhi apate kikombe cha chai, mchana apate chakula, usiku apate chakula. Miongoni mwa hikma na faida za swaumu ni kumkatisha huyu mwanadamu ayaepuki yale mazoea yake, aingie katika mazoea mengine. Miongoni mwa faida za swaumu ni taadil quwwatiha shahwaniya, ile nafsi ya mwanadamu ina nguvu ya matamanio. Ili yale matamanio yaweze kukontroliwa vizuri, ni dharura mwanadamu aingie katika swaumu. Miongoni mwa faida za swaumu, njaa na kiu huvunja ule ukali wa nafsi ya mwanadamu. Miongoni mwa faida za kufunga ni kumkumbusha anayefunga kwamba kuna watu wanaoshindana njaa, kuna watu wanaolala na njaa kipindi yeye ameshiba. Kwa sababu ndugu zangu, tukubaliana sote, kuna watu hawajui njaa nini. Katika mambo ambayo tunayasikia, wallahu aalam, ni kuwa mmoja katika wafalme wa Faransa, mtoto wake aliketi kwenye balkoni ya nyumba akaangalia, akaona watu wafanya maandamano. Akamuuliza mzazi wake, wale wana nini? Yule akamwambia wafanya maandamano kwa sababu wana njaa. Yule mtoto akamuuliza mzazi wake, njaa ni nini? Njaa ni nini? Yaani tafsiri yake ni kwamba hata hajui njaa yeye ni kitu gani, kwa sababu nyumbani chakula ni furifuri kila wakati, mwenyewe yuwala. Lakini saumu, ndugu zangu, humlinganisha tajiri na maskini. Yeye ni tajiri ambaye ndani ya nyumba yake kila kitu kiko, lakini akawa haruhusiwi kukila, akaketi mpaka jioni, sawa na maskini anavyoketi mpaka jioni. Kwa hivyo miongoni mwa hikma na faida za saumu ni kumkumbusha yule tajiri ile hali ambayo maskini huwa anayo wakati akiwa ameshikwa na njaa. Miongoni mwa faida za saumu ni ile mishipa ambayo sheitani hutembea kwa mwanadamu kuifanya dhiki, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, shaitan humtembea mwanadamu kama namna damu inavyomtembea katika mishipa yake, na sheitani humtembea mwanadamu ndani hivyo hivyo. Lakini kadri mwanadamu anavyokuwa ndani ya saumu na ile mishipa ikawa ina dhiki, ile mishipa ikawa ni membamba kwa sababu hajapata chakula wala hajapata kinywaji sampuli yoyote, ulamai wasema hilo husaidia yule sheitani asiweze kumpita mwanadamu katika mishipa kama ile. Miongoni mwa faida za swaumu wanasema viungo vya mwanadamu huzuilika na zile harakati zake za kitabia. Viungo vya mwanadamu huzuilika na zile harakati zake za kitabia katika maisha. Kila mmoja ikiingia Ramadhani utaiona ile system yake ya maisha imebadilika kabisa, ameingia katika system nyingine. Mwanadamu leo mchana waweza ukamwingilia mkeo, lakini ikifika Ramadhani mchana ile system ya maisha hubadilika, ikawa huwezi kustarehe na mkeo katika mchana wa Ramadhani. Miongoni mwa faida za swaumu kama wanavyosema, wanasema ni kinga kwa kila ambaye kwamba yuwapigana na nafsi yake, na faida nyinginezo nyingi ambazo kwamba wamezitaja.
Lakini ndugu zangu, yatosha kwa miongoni mwa ubora wa swaumu ni hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, swaumu ni yangu mimi na mimi ndiye nitakayemlipa anayefunga. Yani ibada zote ni za Mwenyezi Mungu, lakini saumu Mwenyezi Mungu ameihusisha zaidi kwamba saumu ni yake, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayemlipa mwenye kufunga saumu kama ile. Kwa sababu ndugu zangu, ibada ya saumu, mtu anapofunga huwa ameacha kula, ameacha kunwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu, niwaulize, ikiwa Ramadhani imefika ukaingia ndani ya chumba ukajifungia mlango, ukala mpaka ukashiba, ukanwa mpaka ukaondokewa na kiu, kisha ukaufuta mdomo vizuri, na pengine ukausugua mpaka ukaonekana umekauka, ukatoka nje za watu wazungumza na watu, nani atakayejua kwamba unkula? Hakuna. Nani atakayejua kama umekunywa maji? Hakuna. Lakini katika maajabu ya swaumu, hata ukiwa ndani ya chumba peke yako utashindwa kula na chakula wakiona hichi hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeacha mambo yale kwa ajili ya Mola Jalla Jalaluhu. Ulipoyaacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye atakulipa siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, swaumu ina taathir sana, ina taathiri ya ajabu katika viungo vya mwanadamu. Viungo: mikono, miguu, kichwa, macho, pua. Lakini vile vile saumu ina athari kubwa katika moyo wa mwanadamu, kuutengeza moyo wa mwanadamu. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia kwenye Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia, as-sawmu junna, saumu ni kinga. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwamrisha kila barobaro ambaye aweza, anayo matamanio lakini hawezi gharama za kuoa, Mtume akamwamrisha afunge. Ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Mtume alayhi salatu wassalam azungumza na mabarobaro. Barobaro yoyote ambaye ajiona kuwa anaweza kummiliki mwanamke, yani anaweza akamuundama mwanamke, matamanio anayo, lakini barobaro huyu akiangalia hana zile gharama za kuoa. Kwa sababu ndugu zangu, kuoa si starehe peke yake, kuoa ni majukumu. Kuoa ni kummiliki binti ya watu, umwangalie kula, umwangalie nyumba, umwangalie mavazi, umwangalie ugonjwa, umwangalie kila kitu. Yale aliyokuwa akifanyiwa kwa wazazi wake, anapokuja kwako yale mambo yote huguria kwako wewe, na kwako huongezeka baadhi ya mambo. Kule kwao alikuwa yuwafanyiwa yote, lakini hakuna tendo la starehe. Alipokuja kwako ni lazima umfanyie yote aliyokuwa akifanyiwa kwao, kisha kuongezeka na tendo la starehe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, barobaro yoyote ambaye amejikuta hana gharama za kuoa, hawezi kumkodisha mtoto wa watu nyumba, hawezi kumwangalia chakula, hawezi kumwangalia ugonjwa, lakini barobaro huyu akajikuta matamanio anayo, Mtume alayhi salatu wassalam asema basi afunge. Kwa nini? Kwa sababu kufunga, fa innahu lahu wijaun, kufunga kutamkatisha na matamanio na kutamzuilia na kufanya mambo ambayo ni machafu. Ala kulli hali, ndugu zangu, utaona kuwa faida za swaumu ni nyingi, na hizi ambazo tumezitaja ni kidogo, lakini lao utarudi katika vitabu vya wanazuoni utaona faida nyingi za mtu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani au kufunga swaumu hata kama ni ya sunna. Sasa ndugu zangu Waislamu, muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swaumu ni mwongozo uliokamilika, ni mwongozo ambao una wepesi kwa nafsi, na ni mwongozo ambao mtu akiufuata utamfikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwongozo huo ndiyo tutakaokuja kuzungumza nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanzia darasa zetu za leo. Lakini ndugu zangu, ada ya Uislamu, ibada yoyote ambayo ni nzito kwa watu haianzi ghafla, huanza polepole. Ibada yoyote au acha ibada, jambo lolote, kwa mfano pombe au sisi tunaita tembo. Pombe ilipokuwa Waarabu wamezoea kunwa kiasi cha kwamba watu hawawezi kukosa pombe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliharamisha kwa marahili kadhaa, marahili manne. Kwanza Mwenyezi Mungu alisema zabibu na zile wanazofanyia tende, Mwenyezi Mungu alisema ni minna, wa min thamarati an-nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasanan. Hii aya inaonyesha kwamba ni wema Mwenyezi Mungu amewafanyia watu. Kisha ikatoka ikaja Mwenyezi Mungu aliposema yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Bado haijaharamishwa tembo, halijaharamishwa. Ikaja marhala ya tatu, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ikawa mtu aweza akalewa nje, lakini ikifika wakati wa swala ni lazima ile ulevi uwe umemtoka ndio aswali. Ikiwa ulevi haujamtoka hawezi kuswali. Haya ni marhala ya tatu. Na kila ukiangalia utakuta masala ya tembo ya banwa, ya kibanwa, ya kibanwa. Mwisho ikateremka innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ikawa tembo baada ya hapo ni haramu ala al-itlaq. Basi namna hiyo hiyo ndugu yangu, masala ya saumu. Saumu wanavyosema ulama haikufaradhiwa papo, yani watu hawakulala wakiamka wakaambiwa tayari kushafaradhiwa saumu. La, saumu ilikuwa na tadriji, ilikuwa na polepole. Na ndio maana Mtume ameketi Maka miaka 13 hakukuwa na faradhi ya saumu. Mtume alayhi salam akagura akenda Madina, akaketi mwaka mmoja, hakuna faradhi ya saumu. Mwaka wa pili ndio saumu ikafaradhiwa. Ina maana Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kuondoka duniani alifunga Ramadhani 9. Baada ya Ramadhani 9 Mtume akaondoka duniani. Sasa hapa ndugu zangu kuna kauli tatu katika hali niliyozungumza kwamba Ramadhani imefaradhiwa tadrijian. Kuna kauli tatu kwa wanazuoni, na hizi kauli tatu chanzo chake ni hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kauli ya kwanza yasema saumu ilipofaradhiwa ilikuwa ni khiari baina ya kufunga na kutoa kibaba. Mimi na nguvu zangu na afya yangu naweza nikafunga. Saumu ilipofaradhiwa nilikuwa nina khiari, ikiingia Ramadhani imma nifunge, kama sikufunga ni hesabu zile siku 29 au 30, kila siku moja nitolee kibaba, nitoe chakula, nimpe maskini.
Hawa walioshika msimamo huu wasema kipindi hichi watu walikuwa hawalazimishwi kufunga, ni khiari mtu akitaka afunge na akitaka atoe kibaba cha chakula. Kuna baadhi ya ulamai walioshika msimamo wa hii kauli ya kwanza, walioshika msimamo wa kauli hii ya kwanza wamesema hii aya wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wamesema hii aya imefutwa kwa sababu mwanzo ilikuwa ni hivyo, kisha baadaye ikaja ikafutwa. Kuna walioshikilia waliosema kwamba hii aya haizungumzii masala hayo, hii aya yazungumzia watu ambao wajilazimisha kule kufunga. Kwa mfano mwanamke mjamzito, kwa mfano mwanamke anayesondesha, kwa mfano mtu ambaye ni msafiri, kwa mfano mtu ambaye ni mgonjwa. Hawa ni watu wajilazimisha kule kufunga, na ndiyo maana baadhi ya qiraat katika aya hii wamesoma wa ala alladhina yutawaqunahu, kama qiraa cha Ibn Mas'ud, wa ala alladhina yutawaqunahu. Kuna wengine wamesoma wa ala alladhina yatuqunahu, wa ala alladhina yatuqunahu, maana yake waifunga lakini kwa kujilazimisha. Wanaokusudiwa hapa ni mwanamke mjamzito, mwanamke anayesondesha, mgonjwa, mtu mzima, msafiri na mfano wa watu kama hawa ambao saumu kwa wao huwa ni taklifu. Wao wakaambiwa watoe fidia, baada ya fidia kama ile watu waendelee na maisha kama ada. Kwa hivyo utaona hizi ni kauli mbili. Kuna kauli ya kwamba inasema ni mansukha, ni kauli ya kwanza ambayo ndio jumhurul ulama, na kuna kauli wanaosema ya kwamba hii aya ni ghairu mansukha, haikufutwa, lakini yawazungumzia hawa tuliowataja watu ambao kwamba wana dharura. Kwa ajili hii ndugu zangu, utaikuta saumu kama tulivyotangulia kusema martaba zake ni tatu. Martaba ya kwanza ilikuwa ni hii takhyiri tuliyoizungumza, waweza ukafunga, waweza ukatoa fidia. Martaba ya pili, Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'ani, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Jumhur wasema hii faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu ndiyo iliyoifuta ile wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Yeyote ambaye mwezi utamuingilia hali ya kuwa ni mkazi wa mji falyasumu. Shahida hapa sikuona. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu si masala ya kuona, bali katika masala ya kibalagha ni masala ya al-istikhdam katika ilmu al-maani. Faman shahida minkum ash-shahra, ikiwa mwezi umeandama hali ya kuwa wewe ni mkazi wa mji si msafiri, falyasumhu, afunge. Dhamiri hairudi kwa hilali, dhamiri yarudi kwa zile siku 30. Yani mtu azifunge zile siku za mwezi wa Ramadhani maadamu si msafiri wala si mgonjwa wala hana dharura sampuli yoyote. Marhala ya kwanza ni takhyir, marhala ya pili ni marhala tahatumia, maana yake ni marhala ya lazima. Hivi sasa hata ukiwa na uwezo ni lazima ufunge mwezi wa Ramadhani wala usitoe fidia. Marhala ya tatu ndugu zangu, marhala ya tatu. Zamani ilikuwa ukifunga magharibi kisha kuingia, ukipata usingizi hata kama ni kidogo, hufai kula tena. Mathalan, mtu ameswali magharibi, amefungua mwadhini akaswali magharibi, akaingia nyumbani kwake, akaketi, mkewe yamwandalia chakula. Katika kumwandalia chakula, pengine ni siku umefanya kazi ngumu, usingizi ukushinda. Wakati wa kuandalia chakula, ghafla ukapata usingizi pale pale ulipoketi, ukaanza kusinzia. Basi chakula kile unachowekewa Hufai tena kukila. Italazimu uendelee mpaka ifike alfajiri, uunganishe tena mpaka ifike magharibi ndio ule chakula. Hii ni hukumu ilifanyika na iliwaathiri baadhi ya watu. Miongoni mwa watu walioathirika na hukumu hii ni Qais ibn Sirmata al-Ansari. Qais ibn Sirmata al-Ansari alikwenda shambani akalima mchana mzima, na yuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ilipofika magharibi, alipoingia nyumbani akamuuliza mkewe, umepika chochote? Mke akamwambia la, hakuna kitu, lakini ngoja niende kwa jirani nikakuangalia, hata kama ni kitu kidogo angalau ule. Kwa kuwa Qais ibn Sirma alifanya kazi ya kulima mchana mzima na mwili wake umechoka, pale alipoketi yamngojea mkewe amletee chakula, akapatwa na usingizi. Mke kule akakipata chakula, alipokuja akamuona mumewe yuko mbali yapiga usingizi. Mke akamwambia, ya khaibatan laka, ushapita patupu maskini, kazi nzito, una njaa na tayari ushalala. Qais alipoamka na njaa imemshika vizuri, ikawa kisheria hawezi tena kula, ikabidi alale na njaa yake. Siku ya pili akaamka yuendelea na swaumu. Ilipofika mchana swaumu ikamshinda, akaanguka akazimia kwa sababu ya ile njaa ilivyokuwa. Masahaba akamwendea Mtume, ya Rasulullah, Qais ameanguka na kilichomwangusha ni kadhaa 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 kadhaa. Mtume akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wafanyie takhfifu umma wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha ile aya, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu, mpaka mwisho, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Tukahalalishiwa usiku wa Ramadhani waweze ukamuundama mkeo, na ilikuwa hufai kipindi hicho. Ilikuwa Ramadhani ikiandama tu wewe na mkeo mwala pamoja usiku na hakuna lolote litakalofanyika. Mchana ukiwa ushapata usingizi, hukumu yake ni hii. Ikawa watu wameruhusiwa baada ya hapo wale mpaka wakati wa alfajiri. Kwa hivyo hizi ni marhala tatu, na hii marhala ya tatu ndio ambayo kwamba tuishi nayo leo. Leo tuishi na marhala ya kwamba hata kama utalala baada al-maghribi, ukiamka saa 3 utaswali na utakula chakula chako na utaendelea kula mpaka ukifika wakati wa alfajiri ndio itakuwa chakula kimekoma. Mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Ramadhani, alikuwa akikithirisha ibada. Mtume alikuwa akisoma Qur'ani katika miezi mingine, lakini ikifika Ramadhani alikuwa akisoma zaidi, na alikuwa akisoma yeye na Jibrili. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitoa kabla ya mwezi wa Ramadhani, lakini ikifika mwezi wa Ramadhani alikuwa akitoa zaidi kuliko katika miezi mingine. Mtume alikuwa akiswali, lakini ikifika Ramadhani alikuwa akiswali zaidi kuliko miezi mingine. Mtume alikuwa akileta dhikri, alikuwa akifanya i'tikafu, lakini ikifika mwezi wa Ramadhani Mtume alikuwa akifanya zaidi kuliko miezi mingine. Na ndiyo maana ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo Mtume alikuwa akiyafanya zaidi, Mtume alikuwa akifanya uswali wakati mwingine. Nini maana ya uswali? Uswali ni kuunganisha saumu. Twamaanisha hivi, yani mtu afunge, ikifika magharibi asile wala asinwe, aendelee mpaka siku ya pili aunganishe. Ikifika magharibi ya siku ya pili asile asinwe, aunganishe takriban siku 3. Yani mtu awe yuwafunga, hali chakula wala hanywi maji. Hiyo ndio inayoitwa katika fiqhi saumul wisal. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mwingine alikuwa akiifanya.
Na Mtume alayhi salatu wassalam akawakataza masahaba kuifanya swaumu kama hii. Masahaba wakamuuliza Mtume, wakamwambia ya Rasulullah, innaka tuwasilu, umetukataza sisi tuunganishe swaumu, lakini mbona wewe waunganisha? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ana lastu kahayatikum, mimi si kama nyinyi, inni abitu, na katika riwaya nyingine inni adhallu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, mimi hata kama sikula chakula lakini Mwenyezi Mungu hunilisha na huninywesha. Masahaba wakafanya kama ushindani baada ya Mtume kuwakataza, wakafanya kama ushindani, wakafunga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilipofika magharibi, alipoona hawataki kula, wataka kufanya uswali kama yeye, Mtume akawaambia musile. Akawaunganisha mpaka siku ya pili. Ilipofika jioni, watu wamedhoofika, watu wamekuwa wanyonge. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipofika magharibi, mwezi wa Idi ukaonekana. Ina maana wamefunga siku ngapi? Siku mbili bila ya kula. Ile siku ya pili kama mwezi wa Idi umeonekana, Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia hivi, akawaambia na lao tusingeliuona mwezi wa Idi basi ningeliwaongeza siku ya tatu. Hadithi yasema katankili lahum, ni kama Mtume alikuwa yuwatia adabu, kwa nini nimewakataza nyinyi mna lazima mjifananishe na mimi? Kwa Mtume akawaambia lao tusingeliuona mwezi wa kwamba kesho ni Idi, basi tungeliunganisha na kesho, leo pia musile, mkaunganisha na kesho siku ya tatu mkafunga. Sasa ulamai katika masala ya usali wana kauli tatu. Kuna kauli inayosema kufunga somo, kuna wanazuoni katika masala ya usali kuna kauli mbili, sio tatu. Kuna kauli inayosema ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema inni abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, mimi Mwenyezi Mungu hunilisha na huninywesha. Kuna wanaosema hichi chakula ni chakula cha kihakika, ni wali mathalan, ni ndizi, yani Mwenyezi Mungu humlisha yeye mwenyewe Mtume Muhammad. Na kuna wanaosema la, ni zile maarifa, maana, utamu wa Qur'ani ukimuingia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume hujisikia ameshiba na akawa hana kiu, kwa sababu vile vitu vimemtosheleza. Lawezekana hili? Naam, lawezekana ndugu zangu, hata bila Mtume Muhammad. Wangapi katika sisi siku ukikutana na mtu unayempenda, mtu ambaye umempeza siku nyingi, siku ile mpaka chakula ni mpaka uambiwe shekhe, chakula tayari, lakini lau hutoambiwa wewe husikii njaa, kwa sababu kule kumuona mtu yule na yale mazungumzo mnayozungumza huwa ni kama yamekuondoshea njaa. Basi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapoisoma Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhikri ile na Qur'ani ile humfikisha mahali pa kwamba Mtume Muhammad hasikii njaa, na ndipo aliposema inni abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. Ni makosa mtu kufanya uswali, ni makosa katika madhhabi ya Imam Maliki, katika madhhabi ya Imamu Shafi'i, madhhabi ya Imamu Thauri, ni makosa mtu kufanya wiswali. Ni lazima tufunge. Kwa mfano tumeweza kufunga Jumatano au iwe ni Jumanne, utafunga ikifika magharibi lazima ule, ndio siku ya pili uanze tena saumu nyingine. Hatuwezi tukasema twana sisi twaweza kuunganisha. Wanazuoni wengine wasema ikiwa waweza kuunganisha basi unganisha. Na hii ni kauli ya Abdullah ibn Zubair na baadhi ya as-salaf, bal wamesema Abdullah ibn Zubair kana yuwasilu, alikuwa akiunganisha saumu, lakini jumhurul ulamai Wamesema ya kwamba kuunganisha swaumu ni jambo ambalo kwamba halifai. Wengine wamesema kule kuunganisha swaumu ni mambo yanayomhusu Mtume Muhammad, hayamhusu mtu mwingine. Kama ambavyo sisi tumeambiwa twaweza kuoa wake wanne, hawezi kuendelea zaidi ya hapo, lakini Mtume aliruhusiwa akaoa mpaka wake 9 au mpaka wake 11. Basi sisi na masala ya kufunga kuunganisha pia vile vile yamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, hayawahusu watu wengine. Ndugu zangu watukufu Waislamu, haya ndiyo masala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tumeanza nayo katika masala ya swaumu. Mwenyezi Mungu akituafikia, kesho itakuwa tukizungumza, je, Ramadhani huingia vipi? Je, Ramadhani huingia vipi? Je, tutajuaje kwamba Ramadhani imeingia? Akitoa habari ya tosha au je ni lazima habari ile itolewe na watu wengi? Ile hadithi ya Mtume anayosema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, akwali za ulamai zikoje katika hadithi kama hii? Tumuombeni Mwenyezi Mungu inshallah atupe afya, atupe siha, aijalie sauti yetu ifungike vizuri zaidi ili tuweze kuyazungumza masala kama haya, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.